Mwaura.
Mwaura, Mwaura. Ona family itũ nĩ tũrĩ Mwaura.
One.
Uma Mwaura no ũkorwo rĩngĩ wewe Mũkristo.
Niĩ hakwa rĩ, ndakorire ngĩtwo Mũkristo.
Hai. Na Wakikuyu wengi ni kweli sio Wakristo. Wewe nawe wakorire ũgĩtwo Mũkristo.
Mũkristo.
No we ndũrĩ Mũkristo.
Ĩni.
Na nĩma. Na nĩkĩo gĩtũmi ũtatuĩkĩte Mũkristo?
Gĩtũmi rĩ,
Tondũ gũtirĩ mũndũ wagaga itũmi ciake. Hakuna mtu anakosa sababu zake.
O mũndũ ndangĩaga gĩtũmi gĩake.
Ĩni, na niĩ ta niĩ ndĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩatuĩkire nduĩke mũithĩramu, nona?
Ĩĩ, ĩĩ.
Nawe wĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndũgatuĩke mũkristo wĩikare o hau, nĩma?
One.
Kĩu gĩtũmi gĩaku nĩ kĩrĩkũ?
Gĩtũmi gĩakwa nĩ rĩrĩ, gwitũ tũngĩkorwo tũrĩ atano rĩ, o mũndũ e kanitha tofauti tofauti.
Waria mabiũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ka Ngai ũyũ ũhoyagwo karĩ Ngai tofauti tofauti.
O tofauti tofauti.
Tondũ wahota gũkora mami wanyu ena kanitha yake, thoguo ena kanitha yake, mwarĩ wa nyũkwa ena kanitha yake, mũrũ wa thoguo ena kanitha yake, ũkarigwo atĩrĩrĩ, no othe gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kanitha ya ũrĩa ũngĩ.
Ĩĩ. Aca.
Ũkarigwo atĩ ka Ngai ũrĩa ũhoyagwo kanitha ĩno ĩ, ti ũyũ ũhoyagwo kanitha ĩrĩa ĩngĩ.
One, o mũndũ ĩrĩa arĩ rĩ, no yoe wega wayo.
Na rĩu nĩwona mũthigiti nĩ ũmwe. Na mũndũ wothe wĩ gũkũ mũithĩramu aingĩraga mũthigiti ũyũ, ndangĩũka ake kamũthigiti gake haha kando.
Ĩĩ.
Tondũ Ngai ũrĩa ũrahoywo gũkũ no Ngai ũrĩa ũrĩ ũũ.
O ũrĩa ũmwe.
Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthondeka mũthigiti ũyũ na njĩkĩre kangĩ gakwa kando haha atĩ nduĩke na ithĩramu atatũ ana tũhoyage hau. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na wauma gũkũ wathiĩ Maka kana wathiĩ Tanzania wakora mũthigiti ũkũingĩra ũrĩa ũgũkora. No we ũkiuma haha wĩ Roman Catholic ũthiĩ Tanzania na gũtirĩ kwĩna PCA ndũngĩingĩra.
Ĩĩ. Aca, ũkũbidi wetherere Catholic.
Ũgũbidi weterere Gathoreki, na Catholic ĩrĩ Kenya, ĩkũbidi ũcoke Kenya nĩguo hoe nĩguo ũthiĩ na kũu wendelee na biacara ciaku. Unaona hau harĩ na thĩna.
Harĩ ona thĩna.
Ehe.
Ĩĩ.
Na rĩu nĩkĩo gĩtũmi we ũregete gũtuĩka mũithĩramu?
Ĩrĩ gũtukanĩrwo.
Ehe. Hau nĩho ndĩrenda menye kĩrĩa gĩgũtukanĩirie.
Ĩĩ.
Kĩrĩa gĩtũmi ũtukanĩrwo nĩguo ndũgatuĩke mũithĩramu nĩ ũndũ wa kĩ? Kana nĩ ũrĩa ũtarĩ werwo ũithĩramu nĩ kĩ, kana ndũĩ ũithĩramu, kana we wonaga waithĩramu makĩhĩtũka magĩthiaga matirĩ makwĩra ũithĩramu nĩ ndini ya ma.
Aca, ndirĩ ndamenya.
Ndũrĩ wamenya ũithĩramu kana nĩ ndini ya ma. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa kũhunjĩria ũithĩramu.
Ĩĩ. Ndanahutĩrio ĩ. No maũndũ marĩa ndorete rĩ, na ngaigua inyuĩ mũkiuga mwacha mila ni mtumwa rĩ, rĩu ngona ningĩ ndatiganĩria na gũkũ rĩ, ndagũkorwo ningĩ ndagũrwo.
Hatirĩ handũ ũgũtiganĩria tondũ we wĩ mbarĩ ya Mũmbi, kana tiguo?
Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ.
Na Gĩkũyũ arĩ mũithĩramu. Nake mũithĩramu akĩhoya no mũhaka arute iratũ, nĩma?
Iratũ. Ĩĩ.
Mũgĩkũyũ wa tene agĩthiĩ mahoya nĩ etheragia, nĩma?
Ĩĩ.
Nake mũithĩramu agĩthiĩ mahoya no mũhaka etherie.
Nĩguo.
Mũgĩkũyũ wa tene ona angĩkorwo ena Naroku kana ekũ, akĩhoya no mũhaka arore Kĩrĩnya.
Kĩrĩnyaga.
Nake mũithĩramu ona angĩkorwo ekũ no mũhaka arore ma.
Meka.
Koguo mũgĩkũyũ wa tene na mũithĩramu nĩ kĩndũ gĩkĩ.
Kĩmwe.
Koguo we tũrakwĩra ũcoke ndini ya maithe maku. Hatirĩ ndini ĩngĩ njerũ tũrakũrehera. Tunakuambia urudi katika dini ya mababu zako. Gĩkũyũ wa tene metĩkĩtie Ngai nĩ ũyũ, na Ithĩramu metĩkĩtie Ngai nĩ ũyũ, nĩ ũyũ, nĩ ũmwe.
Ĩmwe.
Basi wewe sema tu urudi katika dini ya wazee wako. Uko tayari ama uko siri? Na no mũhaka ũheo kĩrĩra.
Ĩĩ. Wega.
Tondũ rĩu mũgĩkũyũ wa rĩu hatirĩ ndoĩ mũgiro, ndoĩ thahu, gũtirĩ kĩndũ amenyanagia, ciothe no kuoya akĩrĩaga, gũtirĩ kĩndũ oĩ.
Ndoĩ thahu.
Na nĩkĩo ũrona mũgĩkũyũ onire thĩna ũũ, nĩ kwaga gũbundithio mĩtugo. No mũhaka mũgĩkũyũ arĩ no mũhaka abundithio mĩtugo, nerwo haha nĩ mũgiro, na he indo ũtangĩarĩire cia mũgĩkũyũ. Nĩ kwarĩ nyama ya athuri, nĩ kwarĩ nyama ya anake, nĩ kwarĩ nyama ya atumia. No rĩu inyuĩ mũrĩaga nyama ciothe, gũtirĩ nyama ya mũthuri, gũtirĩ nyama ya mũtumia, na mũgeciria nĩ mũkũrekererio ũguo mũthiĩ wega ũguo. Nĩkĩo ũrona tuonaga thĩna ũguo.
No kũhoteke.
Na rĩu nĩ hĩndĩ tũracokia rũĩ mũkaro, na gũcokia rũĩ mũkaro nĩ tũcokie ndini ya maithe ma.
Ĩĩ. Ya maithe maitũ.
Ũrauga atĩa? Semaje sasa? 3:19 Qur'an. Kwanza nimfunze Qur'an, anasema hajaisikia Qur'an. Ndio hiyo Qur'an, hebu isikize vizuri.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nitie maiki.
Nayo Korani theru ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndini ya ma mbere ya Ngai nĩ ndini ya Ũithĩramu, nĩma?
Nĩguo.
Athuri a tene rĩ, magĩthiĩ kũhoya mũgumo-inĩ rĩ, kana magĩthiĩ kũhoya Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ mathiaga na atumia na airĩtu kana mathiaga arũme meika na atumia meika?
Mathiaga mwanya mwanya.
Mwanya mwanya. Na Ithĩramu nao mathiaga hamwe kana mathiaga mwanya mwanya?
O mwanya mwanya.
Koguo ndini ĩno nĩ ĩrĩkũ?
Ĩmwe.
No inyuĩ mwareheirwo ndini ĩngĩ cia mũngũrũ, mũkĩrwo atumia na airĩtu othe maikarage hamwe. Na rĩu nĩũrona airĩtu a thikũ ici nguo marekĩra nginya haha, nginya haha ĩ.
Nginya hau.
Nona aikara thĩ akanjia gũkagucagucia, nĩndĩrona na aikarĩire gĩtĩ na nĩ kanitha-inĩ, nawe wĩikarĩire haha na mũhunjia kũrĩa, ona ndũkuona nginya mũhunjia nĩegũcanganyikĩrwo, nĩekũrigwo kana nĩ kũhunjia kana nĩ kũrora,
Nĩgũtukanĩrwo.
nĩegũtukanĩrwo. Na inyuĩ mũrera ahunjia anga ahunjia nĩ maganire, ahunjia matiaganĩte, inyuĩ nĩ inyuĩ mwaganire, nĩ inyuĩ mũthiaga na nguo njũru kĩgongona-inĩ gũthiĩ kũruta kĩgongona. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara na mũirĩtu haha egekĩrĩte gakuo gakinyĩte nginya haha na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. No ũkorirwo we mwana mũndũrũme, ndũrĩ mũndũrũme wa biũ, wĩna kasoro handũ, wĩna gathĩna mwĩrĩ-inĩ waku. Tondũ hakiri ciothe cirĩkoragwo ciĩkũ? Na nĩkĩo athuri a tene mamenyaga ũguo, makauga atumia kando na athuri ka, na Ithĩramu nao makĩrũmĩrĩra o athuri a tene makiuga atumia kando na athuri ka.
Kando. Kando.
No inyuĩ mũkĩreherwo nĩ mũthũngũ mũkĩrwo tiganai na ũguo, ingĩrai inyuĩ
Kai ũguo mũhana.
ũkai ũguo mũhana, na mũgĩthiĩ ũguo mũhana. Nĩkĩo rĩrwo mũthuri nake ahikagie mũthuri, nĩma nĩho tũkinyĩte, nake mũtumia akahikia mũtumia, ciana cikauma kũ?
Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtumia.
Rũciaro rũkauma kũ?
Nĩ rwathira.
Ĩni kũnina mbeũ nĩ ũguo gũthiaga, na nĩkĩo ũrona chang'aa twareheirwo Central, na mũthamaki nĩ arekire wega kũgeria kũrũa nayo, tondũ yarehirwo twambe tũthiratire Gĩkũyũ, tondũ tũrĩ aingĩ mũno, ndũkone tarĩ ithako, rĩu no mũhaka mũnyihe. Na mũthamaki arauga mũtige kũnyua chang'aa, tondũ yoka nĩ kũmũnina biũ, na wanyua chang'aa nginya wĩra ũrĩa ũngĩ ndũngĩhota.
Ĩĩ.
Na thĩinĩ wa ũithĩramu ũrĩrwo ndũkanyue njohi yothe, ndũkanyue kĩndũ gĩothe gĩgũtũma ũrĩo we. Katika Uislamu huwezi kunywa kitu chochote ambacho kinakulewesha.
Nĩguo.
Kuna swali sasa?
Sina swali.
Tulia dakika moja kaka, nikusalimie baba. Tupendane, hii nchi yetu, na hatutaki fujo katika nchi ya Kenya. Tunataka amani na tukae na amani nchi ya Kenya. Nchi ni yetu, tukiharibu tutaenda wapi? Tutakuwa wakimbizi Tanzania ama nchi nyingine, na ni makosa. Tukae hapa na amani. Njooni mnisalimie baba. Kabisa. Patie naye nimsalimie, hiyo kama bado ni mtu wa kwetu ama vipi? Kaka, wanakuita nani kwa bahati nzuri? Mimi wananiita Salim, mimi Muislamu.
Mimi naitwa Peterson Maina na mimi ni Mkristo.
Peterson Maina. Wewe Mkristo, asante sana.
Na mimi kama ninavyosoma Biblia na kuelewa kidogo, nahisi Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu kulingana na maandiko iliyo katika Biblia. Ndauga Jesu nĩ Ngai na nĩ mwana wa Ngai.
Na Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana rĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa Ngai kwenda kĩrĩndĩ akĩmũrekia mũrũ wake wa mũmwe. Ũyũ mũrũ wa Ngai nũ?
Yesu Kristo.
Na Ngai nake nũ?
Nĩ Ngai Ithe.
O koguo kwĩna Ngai ithe na Jesu,
Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru.
Na nĩguo koguo icio nĩ Ngai cigana?
3 in 1. Rĩu hau nĩho ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũtonye maandĩko-inĩ nĩgetha tũigue namo maandĩko maratuga.
Tũteithie na maandĩko mau marauga Jesu nĩ Ngai na nowe mwana wa Ngai. Rĩu
Haya, twende katika Mathayo 1 mstari wa 23 tusikie nayo inasema.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Bi maana Mariamu alikuwa amebeba mimba ya Mungu. Aliyekuwa katika tumbo ya Mariamu ni Mungu.
Yeah.
Bi maana Mariamu angeenda bahati mbaya afanye abortion, tungekuwa hatuna Mungu.
Angefanya abortion.
Tulia kidogo. Wakristo wangapi wanasema Yesu ni Mungu? Tusiwe tunaongea labda wewe uko na imani yako kuliko Wakristo wengine, kwa sababu Wakristo wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wakristo wangapi wako na imani ya huyu wanasema Yesu ni Mungu? Naona hakuna. Wakristo wangapi wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu? Si unaona? Si unaona?
Hiyo ndio kitu tulikuwa tumefundishwa tangu utotoni, lakini sasa kumekuja dini mpya inafundisha watu hakuna Mungu, Mungu ndio Yesu. Sikiza Biblia inasemaje, 3:13. Pia mwalimu mwingine apate maiki hapa. 3:13 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Nimalize hiyo alafu atueleze kama hao ndio walikosea ama walisema uongo.
inasema Mungu wa Ibrahimu
Sikiza kaka vizuri, huyu Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na ndio Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu.
na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Patie maiki. Kumbe Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo ako na mtumishi wake, si ndio? Unajua maana ya mtumishi? Mtumishi ni nani?
Gata. Gata.
Weka maiki hivi
Sema ndungata.
ni ndungata ya mundu kana ndungata ya mumiathi, na ndungata tiyo mumiathi nema. Koguo tũrerwo thĩinĩ wa ibuku rĩu Jesu nĩ ndungata yao.
Ngai.
Koguo kwĩna Ngai nao.
Hawajakosea.
Na waliandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Wakasema Yesu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Mimi na wewe tuamini Yesu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Na wewe na mimi ni watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe wewe na mimi na Yesu sisi ni watumishi wa nani?
Mtumishi.
Ni watumishi wa nani?
Mtumishi wa Mungu.
Wakristo mjue kuna imani imekuja, Yesu ni Mungu. Warahmatullahi wabarakatuh.
Umetoroka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo msomaji, wacha tumuulize Kristo mwenyewe.
Naam.
17 inasemaje?
Yohana Mtakatifu 20:17 inasema Yesu akamwambia,
Sikiza wewe maandiko, anza tena.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Ndio. Hebu sikiza vile Yesu anaambia yule mwanamke alimkuta katika kisima cha Yakobo, mama, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Inazidi kusema, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Ndio. Hebu mpe. Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu.
Ndugu zangu.
Kwa hivyo Yesu ana mandugu.
Ndio.
Na unatuambia Yesu ni Mungu.
Mungu.
Yesu anasema anafaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba, Baba yetu, Mungu wake,
Ambaye huyo Baba ni nani? Ambaye ndio Mungu wake. Kwa hivyo Yesu anajua yako na Mungu wake.
wake,
Na huyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wake.
wetu.
Tastaajabu. Tastaajabu.
Haya, lete staajabu yako.
Na nimewahi kusikia Waislamu wanaua wengine, they don't know the law of Moses.
Haya, Swali lako liko wapi?
My opinion.
Swali lako.
Sasa nauliza kuua, ikiwa wewe unaamini kuua ni vibaya, why do you kill?
Wewe ushawahi kuniona mimi nimeua?
Mimi sijawahi kuona, lakini nimewahi kuona Waislamu wakiua, lakini
Ah, subiri sasa. Subiri sasa, subiri. Kwa hiyo mimi kama hujawahi kuniona nimeua, sikiza Mungu anasemaje, mpe huyo. Mwalimu,
Wala hakuna Muislamu anaua. Na ukipata huyo Muislamu anaua ujue anaenda motoni.
muonyeshe Qur'ani.
Uislamu imekataza kuua. Uislamu nokana neje kuuraga andu. Hiyo ni propaganda tu. Inasema hivi, Qur'ani 5.
5:32.
Hebu sikia wewe vizuri.
Punguza hasira kaka.
Tutikoragwo na kiria tuthia o kahora. Na gũtirĩ mũithĩramu ũragaga mũndũ.
Haya, sikiza Qur'ani hiyo kaka. Usianze tena kusoma mambo mengine.
Inasema
Ukiuliza swali unategesha umesikia majibu.
maanake tunafuata Qur'ani. Sikiza Qur'ani kama inaruhusu watu waue. Qur'ani inasema kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua
Inasemaje? Kwa sababu ya hayo nini? Mtu mmoja,
imana Muislamu akiua mtu yeye ni kama ameua watu wote duniani.
nafsi moja tu, Mpe maiki.
Imana anaenda motoni.
Brother, umeuliza kama Waislamu wanafanya nini?
Wanaua.
Na Qur'ani ya Waislamu Mungu anasema wasifanye nini?
Wasiue.
Mtu akiua mtu mmoja ni kama ameua watu wote.
Sawa.
Ina maana Mungu anakataa nini?
Kuua.
Mpe huyo nikuongezee, mpe.
Wacha niulize
Mpe kwanza nikuongezee, mpe kwanza. Mpe mwalimu Suratul Isra sura 17 aya 33.
Hebu sikia,
Sikiza majibu hayo brother.
namena ici nĩ miti mwenyewe atĩ Aithĩramu nĩ moraganaga.
Wewe vipi?
Thĩinĩ wa Qur'ani ati handũ arauga ũrage mũndũ.
Hii inaitwa Islamic University. Soma mwalimu.
Alafu ati anaambiwa Muislamu akiua ati anaambiwa atoa wanawake 72. Hiyo kitu hakuna kwa vitabu, ni akili ya watu waliopotoka. Hakuna katika vitabu ya Qur'ani. Inasema 33. Wala nyinyi Waislamu.
Nipe maiki sasa. Brother, Mungu anasema msifanye nini?
Usiue.
Kwa hiyo sisi Waislamu tumekatazwa kufanya nini?
Kuua.
Wewe nikuulize, kwani wanaopiga ngeta ni Waislamu peke yao?
Si Waislamu.
Wewe leta maneno.
Wacha nikuulize ingine. Jihad ni nini?
Mimi sijui jihadi, wewe unajua?
Najua jihad ni kumaanisha hivi is a holy war.
Ni nini? Imeandikwa wapi?
Mimi sasa katika vitabu vya Kristo sidhani
Hebu nisikie.
na hiyo ni swali, is a fundamental question.
Na wewe katika akili yako
Wewe jihad ni kuuga atia?
ubaya, sasa uko na hasira.
Ngoja kidogo mwalimu. Na tunataka tumprove wrong. Hakuna hata kwa gazeti, wacha kwa Qur'ani, hakuna mahali inasema jihadi ni holy war. Hii ni propaganda ya kanisa, na ikipatikana tunavunja msikiti tunaweka tutolee andiko yoyote sehemu yoyote aliyesoma jihadi ni holy war. Kwa kile kiende chake. Hii ni propaganda na sijaiona. Na ikiwa kuna Muislamu ameona jihadi ni holy war atutolee. Hakuna kwa vitabu vyote. Hii ni propaganda na urongo. Na ikiwa sio urongo atutolee mahali alisoma jihadi ni holy war. Short and clear.
Kwa hiyo wewe ndio umeenda ukasoma, unajua zaidi kuliko sisi Waislamu eh?
Tunasikia kwenye vyombo vya habari ndugu yangu.
Sasa wewe unaamini vyombo vya habari kuliko vitabu vya Mungu?
Imeandikwa katika lugha gani?
Katika Qur'ani, sikiza, katika Qur'ani Mungu anatuambia sisi tusifanye nini?
Wewe unatupotosha ndugu yangu. This is the truth. Jesus is the truth.
Hebu mpe huyu maiki. Mpe maiki huyu, hutaki kuelewa wewe.
Baba, sema vizuri, ameona kwa vyombo vya habari eretwo ni kila cia mohoro. Maana yeye anafuata vyombo vya habari kuliko Qur'ani. Hii ndio propaganda ya kuficha Uislamu isijulikane ni ukweli, kudanganya watu ati jihadi ni holy war, na hakuna kwa Qur'ani, hakuna kwa hadithi. Hii ni fikra. Jihadi maana yake ni jitihada, na huyu anafanya jihadi kubwa kutafutia watoto wake unga. Hiyo ndio jihadi, inatokana na neno jitihada, kufanya jitihada.
Unajua mwalimu,
Kutawera, hiyo ndio jihadi, sio kuua watu. Hiyo ya kuua watu ni yake na kanisa.
Ni yake hiyo, Kwa vitabu hakuna,
kwa sababu hakuna kwa vitabu, na hata kwa gazeti hakuna. Na hiyo vyombo vya habari yenye alisikia jihadi ni kuua watu, watuambie ni station gani, tupige simu watuambie walitoa wapi.
Haya, mpe maiki.
Kwa sababu hiyo you have avoided the question. Nataka kukuuliza ingine ndugu yangu.
Haya uliza. Ushaelewa.
Mimi ndugu yangu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najua mimi napenda kusalimia Wakristo na salamu za Yesu. Zile salamu Yesu alifundisha, kwa sababu najua wengi hawajui salamu za Yesu ni gani. Aya 20:19 ndio salamu Yesu akikuta watu kwa mkutano kama hapa anawasalimia na hizo salamu. Aya 20:19 Yohana.
Yohana 20:19 inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje?
20:19 inasema kitabu ambacho kwamba hakina bismillah wala a'udhu billahi ndani yake.
Inasemaje?
Inasema 20:19. Ikawa jioni.
Ikawa jioni yani kwa hwaini mathaa kama
siku ile ya kwanza, yule ya juma, pale walipokuwa wanafunzi,
Arĩa arutwo Jesũ marĩ
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Na milango yarĩ mĩhinge.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Jesũ agĩũka akĩrũgama gatagatĩ wao,
amani iwe kwetu.
Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Peace be upon you. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hiyo ndio salamu za Yesu. Ile zingine zenyu, hebu sasa unasalimiana namna gani? Salamu zenyu ukikuta watu unawasalimia namna gani?
Salimia.
Bwana asifiwe. Ulitoa wapi hiyo?
Bwana asifiwe, ni kutukuza Mungu.
Iko kwa Biblia? Kwa Biblia ama hakuna? Kama hakuna unasema hakuna, tunaendelea tena.
Kabla sijafika hapo, Kuna swali nilikuwa nimeulizwa.
Tarudi huko kwingine. Narudi huko, naona hiyo imeshindikana. Sawa. Hiyo unajua mimi sisi watu wa
Unajua sasa umeanza kitu kingine. Tulikuwa
Narudi huko, hiyo ilikuwa ni salamu tu. Nilikuwa kusalimia. Ndege ithiko kuitagia. Kwenda kuonia Yesu ageithagia andũ. Akora andũ marĩngĩ maikarĩte ta tuikarĩte. Ũkamera andũ thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. No Bwana asifiwe gũtirĩ. Thĩinĩ wa Biblia hatirĩ. Nĩ andũ metungĩire maũndũ macio. Haya. Wanjĩra Jesu, umesema Yesu, unaona kuna watu wengine hawasikii Kikuyu, si ndio? Iko watu wasikii Kikuyu hapa?
Wengi sana.
Wengi?
Wengi.
Naona wanainua mikono wanasema ni wengi.
Sasa wewe umesema katika Yohana 5:17 Yesu alipotoka kutoka kwa maji, sauti ilitoka kutoka juu mbinguni ikasema, huu ni mpendwa wangu nipendezwa naye. Si ndio?
Kweli.
Sasa hiyo sauti ambayo ilitoka mbinguni ilikuwa ni ya nani?
Ilikuwa ni ya Mungu.
Una hakika?
Kweli kabisa.
100%.
Kabisa.
Na Biblia unaiamini?
Kabisa.
Ikisema kitu utakubali, utakataa?
Biblia ninaiamini.
Ikisema kitu utakubali, utakataa?
Huwezi kukataa Biblia.
Tunaamini?
Mimi naamini.
Yesu akisema kitu utakataa?
Mimi sikatai Yesu.
Ukatai maneno ya Yesu. 5:37 Yohana.
Yohana, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia,
Aliyenipeleka, Yaani Mungu ni shahidi wangu, is my witness. God is my witness.
sauti yake
Sauti ya Mungu
hamkuisikia wakati wowote.
Haya, mpatie mic. Yesu ngoja kidogo taratibu.
Hiyo haya.
Twende taratibu, tukienda taratibu tutaelewana vizuri. Yesu mwenyewe ndiye anasema hii habari. Sio mtu mwingine, sio wewe wala mimi. Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi kusikiwa hata siku.
Hiyo unapeleka koko. Kweli, manake hiyo sio kumaanisha ile sauti yenye inamaanisha kunena. Yesu alipokuwa ananena, manake Yesu alikuwa ananena yale alikuwa ametoa kwa Mungu. Sasa kuna watu ambao hawakuwa wanaelewa ama wanakubali. Watu walikuwa wanawaambia sauti ya Mungu mmeikataa. Kwa hivyo hiyo sauti ni neno la Bwana au ni neno la Mungu.
Sasa ili tumalize hii maneno, kwa sababu wewe una insist Yesu ni mwana wa Mungu. Ili tumalize hii maneno kabisa once and for all. Sawa? Saa hii Yesu yuko wapi? Saa hii tunaongea Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa babake, kwa babake.
Sawa? Sasa akiwa huko mbinguni Yesu yuko saa hii, yeye ni kama nani huko?
Yeye ni mwana wa Mungu
Una hakika?
kabisa.
Kwa andiko gani?
Sisi tumesoma.
Haya, mpe huo sasa. 7:55.
Mathayo, Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume. Saa hii tunaongea Yesu yuko mbinguni. Watu sikie maneno ya Yesu akiwa kule mbinguni, yeye ni nani?
7.
55.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu,
Mpe mic kwanza. Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu tunamuelewa.
Ndimuĩ.
Anaweza danganya?
Aca.
Hajai danganya hata siku ngapi?
Angĩhenania.
Haya, patie sasa, aendelee sasa.
inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Ndio. Akaangalia mbinguni, akaona utukufu wa Mwenyezi Mungu.
na Yesu
Na Yesu kule mbinguni amesimama.
akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu,
Rudia baka. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu anatuambia Yesu yuko mbinguni kwa Mungu, amekaa upande wa kulia wa Mungu. Endelea mbele.
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu.
Akasema, tazama, ndiyo, na mwana
Inasema na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ampe mic. Sikiza, 1:45 Yohana.
Yohana Mtakatifu
Nakupa ushahidi mwingine, najua ushahidi nataka ushahidi 1, 2, 3. Haya.
1:45 inasema hivi, mwalimu Filipo akamwambia, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumeona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati
Inasemaje? Filipo akamwambia. Akasemaje? Ndiyo. Tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, kumbe walimwandika habari za Yesu.
na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Yesu mwana. Ampe mic. Yesu mwana wa nani?
Alipokuwa mtoto, kama angeuliza baba yake akiwa mtoto, angesema baba yake ni nani?
Nathanieli anasema tumemuona yule alikuwa ameandikwa katika manabii. Sawa? Alikuwa ameandikwa katika nini? Katika nini?
Hivyo anasema
Sio mimi nasema, ni kitabu kinasema. Yesu mwana wa nani? Haya, naona maneno mambo imekuwa magumu kidogo.
Unaitwa nani?
Lawrence.
Na mimi naitwa Gitonga.
Mimi Muislamu na wewe?
Mimi Mkristo.
Unalo andiko Yesu alikuwa anaenda Jumapili?
Eh.
Iko wapi?
Mimi nauliza
Tunaenda taratibu. Umesema kwa nini Waislamu unaenda Ijumaa msikitini na Yesu alikuwa akienda saa?
sema Mungu alisema mkifanya kazi siku nyingine ya saba mnapumzika, na ndio siku ya Mungu.
Wapi alisema? Wapi? Wajua usimzuilie Mungu, usimwekelee Mungu. Wapi Mungu amesema mkifanya
Hiyo ni kitu cha iko imekutwa hiyo.
Wapi imeandikwa wapi? Ama ni vile unahubiriwa na mapasta? Mungu alifanya kazi siku sita, Mungu wenu akapumzika, sio?
Hiyo ndio Wakristo wanajua.
Mungu anachoka.
Achoki. Lakini alisema hivyo kwa
Akasema wewe fanya siku sita, siku ya saba ufanye nini?
pumzika.
Hiyo siku ya saba ni gani?
Ni Sunday.
Wapi imeandikwa ni Sunday na Sunday imeletwa juzi na wazungu?
Hiyo hata hiyo Friday ni wapi imeandikwa?
Mpe huyo. Ya ayyuhallazina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil 62:9.
Jumaa. Inasema na'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, njoo hapo. Enyi mlioamini, ukozeni kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Na kumbe Qur'an inasema siku gani?
Ya Ijumaa.
Na Waislamu wanaenda msikitini siku gani?
Ijumaa.
Na kila siku tunaswali mara ngapi?
Sijui sasa hiyo tano.
Ndio nakuonyesha hivi ni ngapi? Obole 5.
Tano.
Kila siku Waislamu mara ngapi?
Tano.
Na Wakristo Jumapili mpaka Jumapili?
Jumapili.
Wapi imeandikwa kwa Biblia uende kanisa Jumapili?
Mimi najua sijasoma. Hata ni vile tu hata nilikuta hivyo sasa unaona?
Ulikuta nini?
Sijasoma, mimi sijasoma.
Taratibu, taratibu, taratibu brother.
Mimi sijasoma. Mimi sijasoma.
Qur'an imesema kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa.
Ijumaa.
Kwa hivyo Qur'an imetaja siku ya Ijumaa. Sawa? Na Wakristo wanaenda Jumapili mpaka Jumapili, na kuna wengine wa Jumamosi mpaka Jumamosi, sawa?
Kuna wengine.
Nini maana ya Jumamosi?
Ati Jumamosi.
Leo ukisikia leo ni tarehe mosi, leo ni tarehe ngapi?
Juma moja.
Kwa hivyo mosi ni moja. Jumamosi, Juma la kwanza, Jumapili.
Moja. Moja. Mbili.
Kwa hivyo Jumatatu ni siku ya tatu, Jumanne siku ya nne, Jumatano siku ya tano, Alhamisi siku ya sita, Ijumaa siku ya saba.
Tano. Saba.
Kwa hivyo inatakana uende msikitini siku ya saba.
Ai, mimi naweza enda.
Sio tunawezana, msikiti ndio inaitwa wazi. Brother, brother, msikiti ndio hii iko wazi, hakuna mtu atakuuliza unakuja kufanya nini. Sawa?
Mimi siwezi ogopa.
Lakini saa hii wewe ukitaka, Uislamu ndio dini ya kweli na ndio dini ya haki. Kama vile wanasema mti ambao uko na matunda ndio unarushiwa mawe, kweli?
Ya haki kwa nini? Ya haki kwa nini?
Sababu ndio imetoka kwa Mungu. Manabii wote kuanzia Adam, Ibrahimu, Musa, Zakaria, Yohana Mbatizaji, Yesu, Muhammad, wote walikuwa ni Waislamu. Ndio tunasema ndio dini ya haki. Ndio nakuuliza wapi imeandikwa mwende kanisani Jumapili? Hakuna. Ni kitu imetengenezwa na wazungu.
Wewe utuambie katika standi yako na katika imani yako, Yesu ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu? Ndio tukidiscuss tujue tuna discuss topic gani, ili Wakristo wasichanganyikiwe na Waislamu wasichanganyikiwe.
Kulingana na Biblia, ndugu yangu, ngoja nikupe final statement ya Yesu ni nani. Yesu ni asilimia ama alikuwa alipokuwa hapa ulimwenguni miaka 33 alikuwa 100% mwanadamu na 100% Mungu.
Kidogo
100% God and 100% human.
kidogo kidogo kidogo.
Take it or you don't.
Hapa tuna vijana wa university, tuna vijana wa secondary. Ikiwa kuna formula katika mathematics ambayo inasoma 200%, hebu nyanyua mkono na uniambie mathematics hiyo formula ni gani? Mtu yeyote aliyeenda secondary na aliyeenda university anitolee formula yoyote tuliyofundishwa katika mathematics ambayo ina read 200%.
Mimi sijazungumza kitu inaitwa 200%.
Wewe umezungumza
100% God, 100% human.
and 100%. Hiyo ni ngapi?
No. You are confusing people. Wewe unataka kuchanganya watu.
Wala sijawachanganya. Sasa unaposema Yesu ni 100% God.
I mean, Yesu alikuwa mwanaume kamilifu. That's what I mean. Na alikuwa pande nyingine Mungu kamilifu. That's what I mean.
Tulia sasa, tulia sasa. Saa hii tunazungumza na wewe, Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Asante sana. Kabla sijafika huko, imana Mariamu wakati alikuwa na tumbo, alikuwa amebeba nani kwa tumbo?
Yesu
Yesu ambaye ndiye nani?
mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu ama Mungu?
Kulingana na Biblia,
Kumbe Yesu ni mtoto wa Mungu na ndiye Mungu.
kwani tulisoma na Biblia ikatuambia ni yule tu amwamini Yesu, Yesu mwenyewe ampa ruhusa ya kuitwa mtoto wa Mungu, wewe na mimi.
Kidogo kidogo kaka, kidogo kidogo kaka.
Biblia ikasema
Sasa Yesu yuko wapi?
and
Yesu sasa tunazungumza.
the spiritual being is seated on the right side of the kingdom of God the Father.
Eh?
Amekaa katika ufalme wa mbinguni kulia.
Akiwa kama nani? Akiwa kama Mungu, akiwa kama mwana wa Mungu, akiwa kama swali ndio tuelewane na Wakristo waelewe.
Haya,
Wewe ni mchungaji, mimi sio mchungaji, na ukitaka nitakupatia shekhe wa msikitini muongee naye.
muulize umepata ngapi?
Hai, Yesu ni nani? Ili ni nani akiwa juu mbinguni sasa hivi? Ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Yeah.
Na unaamini?
100% kabisa.
Mpatie hiyo Biblia inasema wewe ni muongo. 7:55 Matendo ya Mitume. Sikia Roho Mtakatifu anakuambia hiyo ni uongo. Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu akiwa mbinguni.
Mbona umekubali anaitwa Michael God?
Sikia Roho Mtakatifu anasemaje? Matendo ya Mitume 7:55.
Inasema mwalimu hivi, lakini yeye akija Roho Mtakatifu
Huyu ni Stefano amejaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akatizama mbinguni,
Stefano akaangalia mbinguni,
akaona utukufu wa Mungu
akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Patie maiki.
Anayo.
Nataka tuende pole pole. Huyu Stefano anasaidiwa na Roho Mtakatifu. Wewe unaamini Roho Mtakatifu?
Kabisa.
Ni muongo ni mkweli?
Mkweli
Roho Mtakatifu anasema Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Bi maana kuna Mungu na nani?
Yes. That's what I mean. I don't agree with that. Mimi natumia Biblia yangu.
Oh, kumbe Roho Mtakatifu.
Soma.
Ngoja tumalizie, tujamaliza hiyo andiko.
Ile kitu hutadhiri hata tukikaa mpaka kesho. Ninakwambia chochote kiliumbwa duniani ni Yesu alifanya kiumbwa na Mungu Baba.
Haya, hiyo itakuja hiyo. Haya, hakuna shida. Tumalizie.
Pasipo Yesu hakuna kingeliumbwa. John chapter 1 verse 1.
Haya tumalizie hiyo kwanza. Unaona, na ndio nikasema, tulia mwalimu wangu, ndio nikasema hakuna mchungaji anaamini Biblia, hakuna mchungaji anamwamini Yesu, hakuna mchungaji anamwamini Roho Mtakatifu.
Inaendelea kusema mchungaji,
Roho Mtakatifu anasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mchungaji anasema hiyo ya Roho Mtakatifu hawezi amini. Malizia usikie Roho
Nani
inaendelea kusema,
Mtakatifu anasemaje.
akwambia hivyo? Wewe waweka mambo yako mdomo yako.
Haya, malizia sikia Roho Mtakatifu anasemaje.
inaendelea kusema mwalimu
Roho Mtakatifu akasema,
akasema, tazama, tazama, naona mbingu zimefunguka
tazama, nimeona mbingu zimefunguka na mwana and the Son,
na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu.
Mwana wa Mungu.
Sio mimi, ni Biblia, sio mimi.
Biblia mwita Yesu mwana wa Mungu, wakataa wewe.
Hebu mpatie asome hiyo andiko. Maanake sio mimi nimeandika hiyo Biblia, sio mimi nakataa. Biblia inamuita mwana wa Adamu, wewe unasema mwana wa Mungu. Bi maana wewe unaipinga Biblia na wewe ni mchungaji.
Naona wewe kutafsiri kwako kwa
Malizia, hebu isome vizuri.
Nasema mwalimu.
Biblia
Mimi si tafsiri, ninasoma vyenye imeandikwa. Wewe ndio utatuambia, ama kuna Mkristo anajua kusoma. Malizia baba.
wewe ungeenda huko.
Inasema mwalimu. Lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje?
Akasema, tazama, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu,
And the Son of Man,
yeah, amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Patie maiki.
Anayo. Amesema Stefano amechanganyikiwa.
Oh. Wakristo wote mnawapeleka katika sehemu mbaya, kwa sababu nyinyi wachungaji badala mwafundishe Wakristo kitabu cha Biblia mnawafurahisha. Saa hii ametuambia Yesu ni Mungu, saa hii ametuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nyinyi mnachanganya Wakristo badala muwaongoze, na nyinyi ndio mtaenda kuchomwa na Mungu kuliko hawa Wakristo, kwa sababu Wakristo ni innocent. Nyinyi ndio mnajua, lakini mnaficha. Hakuna mchungaji ambaye hajui ukweli. Mchungaji anajua ukweli, lakini anaficha Wakristo wasijue. Kweli kidogo nakuja ndio kwenda kuonia he hali he Biblia ya Gikuyu.
Rĩu
Ujue wewe haufuati Biblia. Haya, mgaji, ukitaka kujua tulianza mambo Yesu ni nani, akakoroga akatoka. Tukakuja akasema Yesu ni Mungu, akaona imekuwa ngumu akatoka. Sasa amekuja kuamini Biblia. Hawa Wakristo wanakaa wanataka kufundisha. Hawa wote wataenda nyuma yako siku ya Mungu na watakushika wewe na watasema huyu ndiye aliyetupoteza duniani. Huyu ndiye aliyetupoteza. Kabisa. Huyu ndiye aliyetupoteza. Ngoja kwanza muelewe, hebu mpatie. Labda ako na roho na ndio kitu labda inamsumbua. Wewe uko na Roho Mtakatifu?
Kabisa.
Oh, hiyo ndio shida. Hebu mpatie huyo. Huyu amesema ako na roho na ndio nikaambia Wakristo huyu anachanganya vitu mbili. Kwanza tumalize hiyo ya roho. 19 Matendo ya Mitume nianzie 4. Kwanza tuwaulize wanafunzi wa Yesu, nyinyi mlikuwa na roho? Alafu tukuje tuone mtu akiwa na roho shida yake ndio gani. Anza 1 ndio ieleweke, watu wote waelewe vizuri kinachoendelea.
Matendo ya Mitume 19:1 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinti, Paulo akaishi kupita katikati ya nchi juu, katikati ya nchi ya za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa,
1 ndio watu Chap chap. Akakutana Paulo, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha wa Bwana Yesu, kwa sababu Paulo amekuja 14 years, Yesu amepaa kwenda mbinguni, akapatana na wanafunzi wa Yesu, akawauliza maswali wanafunzi wa Yesu.
akawauliza,
Sikiza swali ya kwanza aliyouliza wanafunzi wa Yesu. Akauliza wanafunzi wa Yesu,
je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
nyinyi wanafunzi wa Yesu, wakati mliamini Bwana Yesu na mlikuwa mnatembea na Yesu, mlipokea Roho Mtakatifu? Sikiza
Wakamjibu la.
wanafunzi wakamjibu, la, sisi wakati tulikuwa na Bwana Yesu hatujapokea Roho Mtakatifu. Malizia.
Inasema mwalimu, hata kusikia
Hata sisi wanafunzi wa Yesu kusikia kuna
kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia sisi.
kumbe wanafunzi wa Yesu wamekaa na Yesu hiyo miaka yote hawajaisikia Yesu akiwaambia mambo ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu kuna shida. 9:7 Hosea, shida yake ndio hiyo.
Hosea 9:7 inasema mwalimu,
Tulia kwa mpole. 9:7 Hosea, angalia angalia. Tulia mchungaji, wacha Wakristo wajue ukweli, wacha Wakristo wajue ukweli.
Allahu Akbar.
Maiki nitakupatia. Aya, nitamalizia, ngoja tutakuja tumalize 9:7 Hosea, tusomee vizuri, tutakuja
mwalimu,
kuwa mpole, tutakuja tutamaliza. Kuliendaje? Paulo alifanyaje? Paulo ndiye amekuja na mambo ya kiroho, na Paulo kuna mwenye aliyemtuma, hakutumwa na Mungu. Tutaangalia ndiye akaja na mambo ya kiroho. Angalia ndio hiyo. Takbir.
Allahu Akbar.
9:7. Kwa nini mchungaji anahepa? Kwa sababu ukweli ukionekana uongo hutoweka.
Utoweka.
Ukweli ukipatikana sehemu yote uongo hutoweka. Wanaona jabaita au maekioneka no muhaka maheni more.
ndio mwalimu.
9:7 Hosea.
Mwalimu inasema Hosea 9:7 inasema hivi, siku za kubatiliza zimekuja,
9:7 Hosea. Siku za kubatilizwa zimekuja,
siku za kulipa zimefika.
siku za kulipwa zimefika.
Israeli atajua hayo.
Israeli atayajua haya maneno.
Huyo nabii ni mpumbavu.
Huyo nabii, ukiona mtu saa hii anajiita nabii, ati ni nabii wa Mungu, ujue ni mpumbavu. Hakuna nabii wa Mungu, nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiona mtu mwingine anajiita nabii katika wakati huu, anatafuta pesa kwa watu. Anatafuta pesa, na nawaambia ukweli, mtu yeyote anajiita mundu wothe ureita munabii aretha mbia kuri andu na nikio mathiaga na gakari.
Mtakatifu.
Wacha tumalize Biblia. Wewe malizia, huyo nabii ni mpumbavu.
Mwalimu
Kwa nini?
inasema huyo mtu mwenye roho,
Huyo mtu mwenye roho, hata manabii ukiwaona wanajiita wanasema wako na roho, Biblia inasema huyo mtu mwenye roho kama pasta yetu, kama pasta wetu.
huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Kumbe Biblia inasema ukisikia mtu anasema ako na roho, sio tatizo yake, ni wazimu, kwa sababu hajui roho ni nini. Ukimuuliza habari ya roho hawezi kueleza roho ni nini. Mungu anasema ukiona mtu anakuja kwenu nyinyi wanadamu awaambie yuko na roho, mjue kidogo ako na wazimu. Ni Biblia inasema. Na ndio unaona hauwezi kupata mtu ambaye anahubiria watu lazima aseme vipofu wanaona, viwete anatembea, in the name of Jesus.
Wewe msichana, toka toka.
Alafu hao viwete ni wa kutengenezwa. Hapa Thika viwete wamejaa, wanaomba pale. Ushaiona kiwete ameponywa?
Kwani wale vipofu wetu hapa wanaombanga hawajui Mungu? 21 chacha baba
21 inasema si kila mtu
Nĩyanjĩrĩria kũmenyeka na mahĩndĩ yothe ĩngĩkinya no mũhaka mũndũ akaigua ruo mũno ngoro-inĩ tondũ atũire ahenetie andũ na kiugo kĩa maheni. Ũngĩkorwo Jesu arũmĩrĩri ake matũire na Jesu na matiarĩ na Roho Mũtheru rĩ, rĩrĩa Jesu eherire rĩ, nĩguo marareherwo nĩ Paulo Roho Mũtheru rĩ, na Paulo atũmĩtwo no thĩinĩ wa thĩ, na Jesu arauga ndehera nĩ gũgũka athamaki angĩ a maheni. Malizia hiyo, hiyo ndio inauma, ndio wanasikia wanasema
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu inaendelea kusema aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile ya Kiyama,
Watu wengi watakuja kwa Yesu siku hiyo ya mwisho.
Bwana Bwana.
Ngoja kidogo. Jua tunapogusa hapa tunagusa kinonda. Ni sawa sawa ũthiĩte ũkanyita ihoha ũrenda kũrĩtũrĩkia tondũ ũrenda kwĩra andũ ma na he mũndũ ũrenda kũhitha andũ matikamenye meyo na mamenya ma nĩ mekwehera ũkombo-inĩ. Nĩkĩo ũrona no mũhaka mũndũ aturwo. Na niĩ ndiũkĩte kwĩra mũndũ ndagoke kanitha, aca, ndĩrathomera andũ Bibilia mamenye ma harĩa ĩrĩ, matigage kũhenio tondũ Korani haha nĩyo tũgũthomagĩra mũthuri ũyũ atũcokia Bibilia-inĩ. Na twakwĩra Qur'ani ĩrauga Jesu aciarirwo nĩ Mariamu atarĩ na ithe. Na nĩ kumeadhiniwa. Njooni kesho mapema.
Anakuwaje Mungu?
Wacha nikuulize swali la kwanza. Ni nani ambaye hana mwanzo wala mwisho?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu peke yake. Kweli si kweli?
Ndio tunakwambia Mungu hana mwanzo wala mwisho eh?
Huyo ni Mungu. Mwisho ni Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 13.
Haya, soma.
Pata. Tuanze 12 nasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Na sita inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kushuhudia nyinyi mambo hayo yote katika makanisa.
Asante. Tumepata kutoka kwa kitabu cha Isaia, Mungu peke yake ndiye hana mwanzo wala mwisho. Na tumesoma kutoka kitabu cha Ufunuo 22 kuwa Kristo ni Alfa na Omega, maana mwanzo tena mwisho. Kama yeye si Mungu, kwa nini akona what tunaweza sema kwa Kiingereza characteristic za Mungu?
Asante sana.
Hakuna mtu mwingine anaweza kuwa hana mwanzo wala mwisho isipokuwa Mungu peke yake.
Asante sana. Umemaliza sasa?
Sasa nimethibitisha kutoka kwa andiko.
Umeshamaliza?
Uliza swali.
Tunaenda sasa kwa taratibu.
Sawa sawa.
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 Sasa mimi naanza operation yangu na mimi. Hapo nimekupa time umeongea, mimi naanza operation yangu. Swali la kwanza. Mungu anazaliwa?
Mungu Mungu azaliwi.
Anazaliwa? Yesu alizaliwa?
Kulingana na andiko tusome.
Na kuuliza, Yesu alizaliwa?
Alizaliwa.
Na Mungu azaliwi, sawa?
Mungu azaliwi.
Mungu azaliwi. Hiyo ni moja eh?
Sawa.
Tunaelewana?
Tunaelewana.
Mungu anakufa.
Mungu hakufi.
Na Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Na Mungu afanyaje?
Hakufi.
Hiyo ni ngapi?
Mbili.
Mbili. Ya tatu, Mungu ni binadamu.
Mungu ni Mungu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Eh?
Sisi wanadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Wanaamini?
Ninaamini Biblia.
Aya 9
14 baba.
Somea andiko.
Anasema hivi Bwana Mungu.
Aha.
Inasema 9:14 Kutoka. Bali wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja, hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Aha. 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 Ndio. Ndio. Aha. Mbe. Musa anatuambia hakuna yeyote Mfano ya Mwenyezi Mungu ulimwenguni hakuna mfano wa nani?
Mungu.
Ulimwengu
wote.
Hii Biblia unayaamini hauyaamini ndugu yangu? Iza hivi unayaamini Biblia? Kweli kaka?
Hoja nikujibu, haya, hoja nikujibu straight away. Kuna mambo naamini na kuna mengine siamini. Biblia. Kila kitu inasema kwa Biblia nakubali.
Ndio.
Haya, mpe wewe sasa. Mpe wewe tuone nani amini Biblia. 22:9 Ufunuo wa Yohana.
22:9 kitabu cha Ufunuo Yohana akiwa katika visiwa vya Patmo.
Ndio.
Walikuwa wamekuja Yesu Mungu, sasa ni kuamini Biblia. Inasema hivi, nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo yote.
Ndio.
Hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ndio.
Akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii.
Ndio.
Na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Inua juu hiyo kitabu.
Na wale washikao maneno ya kitabu hiki Wamsujudie Mungu.
wafanyaje? Wamsujudie Mungu. Biblia inasema watu wote ambao wanashika kitabu cha Biblia wafanyaje?
Wamsujudie Mwenyezi Mungu.
Wewe kutoka uzaliwe mpaka hapo umefikia.
Ndio.
Umeshawahi kusujudia Mungu hata siku moja?
Hebu niambie kwanza. Sujudu ndio lazima upige magoti chini.
Wacha nikuonyeshe. Mpe nikuonyeshe. Mpe 7:3 nyakati wa pili. Kama hujui neno kusujudu, uliza uambiwe, inakujibu Biblia yenyewe. 7:3.
7:3 mwalimu. Inasema hivi, wakatazama wana Israeli wote.
Wakatazama wana wa Israeli wote. Sasa hapa sio kwanza mtu mmoja, Waisraeli wote wakafanyaje?
Wakatazama mwalimu.
Wakafanyaje?
Uliposhuka ule moto.
Ndio.
Utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba.
Ndio.
Wakasujudu kifudifudi.
Wakasujudu kifudifudi Hata nchi.
hata nchi. Sakafuni.
Mpe.
Anayo.
Wewe unafanyaga hivyo?
Ndio.
Umesujudu sahihi.
Mimi sisujudu kwa kupiga hivyo, tunapiga hivi ya hivi. Mimi naweza nikapiga magoti hivi ila hali na maombi na sisi. Sasa wewe unaniambia
Ndugu yangu, Yesu namwamini.
Isa
ampe sasa. Sasa mkatae Yesu, mkataa Yesu jikoni na kwenda. Ile 10 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo mwalimu.
Ndio.
Ile 10 nasema hivi.
Ndio hiyo sasa.
Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Tulia sasa. Yesu anasema imeandikwa kutoka zamani. Watu wafanyaje? Yesu anakataa.
Sikatai mambo ya Yesu.
Ampe sasa 7:24 Mathayo.
7:24 Mathayo mwalimu nasema hivi. Basi kila mtu asikie haya maneno yangu.
Yesu anasema kila mtu, kwanza Yesu amesema kwamba imeandikwa tangu zamani, kila mtu amsujudie Mungu. Sasa Yesu akasema kila mtu ambaye anasikia maneno yangu mimi Yesu
na kuyafanya
vile mimi nasema,
atafananishwa na mtu mwenye akili.
Yesu anasema ukisikia maneno yake na kufuata vile anasema unakuwa mtu mwenye akili. Wazungu wanasemaga the brain. Asome 26.
Ile zinasema mwalimu. Na kila mtu asikie haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa maskini pumbavu.
ndio Mambo ni mawili Yesu amesema. Mbe basi. Yesu amesema ukisikia maneno yake na kuyafuata unakuwa mtu mwenye akili. Sawa? Ukisikia maneno yake na kukataa unakuwa nani? Kati ya hizo mbili wewe unataka nani?
Wewe inakuona. Wewe inakuona. Ina maana unajua sisi ambao tunafanya mambo ya Mwenyezi Mungu ya Yesu. Sisi kwa hivyo sisi tunayafanya, sisi ni wajinga, si ndio? Wakristo.
Wewe unafuata Yesu Unafuata vile anasema?
kabisa.
Unasujudu?
Ndio.
Sujudu.
Mimi kusujudu si lazima kwa kanisa, kwa hiyo msikiti.
Andiko gani nasema mpige magoti?
Hiyo kusujudu sasa, hiyo kusujudu na hao niambie. Si lazima niinamishe chini. Na sio lazima pale kanisani niinamishe mgongo wangu chini. Lakini hata hiyo kupiga magoti chini na mheshimu Yesu.
Ulitoka kwa nani?
Kwenye maandiko msujudie.
Toa hiyo andiko la
Andiko ambayo unasoma
Taratibu, taratibu ndugu yangu. Naona na wewe umekuja hutaki kuelewa.
Sawa.
Umekuja Wacha tufanye hivi.
unajua.
Kwamba Mungu ameleta duniani. Kama sisi Waislamu hatujivunii, lakini kusoma kwetu mafundisho yote yanayofundishwa katika vitabu yanatulenga sisi kama Waislamu na yanatufundisha sisi zaidi kumjua Mungu. Kwa mfano katika ibada zote ambazo kwamba Mungu ameleta, ukiangalia mafundisho ya manabii, kwa mfano.
Tuangalia Musa. Musa alikuwa anavua viatu kwa Mungu. Ushafahamu? Na sisi Waislamu kwa sababu tunawaiga manabii tunafanya hivyo hivyo. Yesu wakati alipokuja duniani akasema muabuduni Mungu, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, yaani tumwabudu Mungu. Lakini watu wamebadilisha katiba, wanamwabudu yeye sasa. Si kama unanielewa. Alafu katika mavazi pia, yani mambo mengi sana ambayo manabii walikuja wakatueleza. Sasa huu Uislamu ambao tuko ndani na Uislamu tunawatangazia watu nje, sisi tunapenda kuwatangazia watu nje tukiwaonyesha kwamba Uislamu ndio dini sahihi ya Mungu. Ndio maana ni kama vile nikikuuliza mfano ya kwamba kama mti ambao una matunda na ule usiokuwa na matunda, gani unaopigwa mawe?
Wenye matunda.
Ule wenye matunda. Sasa ndio Uislamu. Ushawahi kusikia Wakristo wanapiga vita? Hakuna. Ushawahi kusikia Wabaniani wanapigwa vita? Hakuna. Lakini kwa nini Uislamu unapigwa vita? Kwa sababu ni mtu na matunda.
Na matunda yenye
Sasa huu mti wenye matunda lazima utiliwe mambo ambayo sio na mpaka ukue. Tukichukulia mambo mfano sahihi, kunaelezwa mambo ya ugaidi, ambao ugaidi unasikia watu wanasema ni Uislamu. Miaka 20 iliyopita ama miaka 10 iliyopita kulikuwa kuna ugaidi kweli? Si Uislamu ulikuwa? Na kitabu chao cha Qur'ani kilikuwa, Ukristo ulikuwa, Ubaniani ulikuwa. Kwa nini sasa hivi Uislamu umebadilika ukawa unaonekana ugaidi? Kwa nini? Kwa sababu unaonekana watu wanaingia kila siku katika dini, kila siku watu wanaingia, kila siku. Akaona hii dini hii, maadamu watu wote wanaingia kule, lazima tuupachikie mambo ambayo sio, ili ionekane sio dini ya Mungu kabisa. Shafahamu? Hiyo ndio ambayo kwamba tunapenda kuwaeleza watu nje, na tukiwaambia Uislamu ndio dini sahihi ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema, anatuambia sisi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msiondoke duniani hali ya kwamba mmekuwa Waislamu kamili. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbal minhu. Mungu anasema yoyote atakayekuja kwangu mimi bila Uislamu, basi sitokubali kabisa dini yake. Huyo ni Mungu anasema. Ndio maana huwa tunawapendelea sana watu waingie katika Uislamu, kwa sababu ndio dini ya Mungu. Na usiangalie watu, angalia dini, kwa sababu mwanadamu ni yule yule. Muislamu ataweza kufanya makosa kama mwingine. Uislamu lazima utangazwe hivyo hivyo. Kwanza sasa hii ndio inafaa kabisa kuutangaza kwa haya matatizo ambayo tuko nayo. Shona. Na kusilimu mtu kwa Muislamu sio kama kwenda kanisani. Unajua ukienda kanisani lazima upeleke barua, lazima upeleke posho, ushaona? Lakini kwa mtu kwa Muislamu ni maneno tu anayatamka ya kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, basi anakuwa Muislamu. Na sasa anafundishwa mafundisho ya Uislamu yale ambayo kwamba unajua Uislamu, mtu akiingia katika Uislamu ni yeye asome, si kama kanisani uenda kukaa uhubiriwe.
ilmu ndio upate kujua.
Sisi huwa tunasoma, ujue kile ambacho kwamba wewe unakifanya nini. Shafahamu. Sasa ndugu yangu, mimi nataka utakuwa miongoni mwa waumini inshallah. Utarudia maneno nyuma yangu, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi wa Isa Rasulullahi wa Musa Rasulullahi. Tunarudia haya maneno kwa Kiswahili, sawa? Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah, na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu Jesus ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika njia yako ya Uislamu. Waislamu takbir.